Niwaeleze siri moja leo.
Yes.
Kuna wakati nilieleza kanisa,
Mi kasarta nekiamwochini kanisenyu.
and I'm teaching some pastors, usigonge kifua siku ingine.
Akoneti amtoik en yu. Matitai tebir teket bet age.
I was blessed. Mungu amenibariki kifedha nini, kuna magari.
Kiaberurok kabisa, kiaberurok Jehova en rabinik en kiy age tugul.
Sasa siku ingine nikaeleza member, sasa sikiza.
Ale mebe kaso.
Mkiniona vile nakuja hapa, it is because of you.
Ale oker kityo yon okeron anyone ireu ko ngamun en okwek.
I can even stay at home.
Ibuch inye amuch atabur en gaa.
Na nikasema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, Mungu akatoa kila kitu from me.
Amwa netai, nebo oeng, nebo somok, nebo ang'wan. Kosto Jehova kiy age tugul en ane.
God to banish me, kuni humble first.
Kokeran kong Jehova koming'inon korong.
Are you getting me? Akamaliza nguvu yangu.
Kotar kimnotenyun.
Are you getting me? I'm helping you for free.
Otoretok.
Tuko pamoja jameni?
Yes.
Usigonge kifua.
Matibir teket.
Akimwa ile testo nala.
Na useme kwamba kwani wengine wanaongeza nini?
Lionjongo. Lionji Jehova.
Nani atanifanyia nini? Mungu atakutengeneza.
Jehova ni ter Mungu ni.
Huyu Mungu ni tofauti.
Am I saying the truth?
Yes.
This God, he humbles me.
Jehova ni ko kiming'inon.
Nikakuja nikashikana na mkono na mayo nikaeleza daddy, my sweet and honey.
Nyekenamgei eut ak mama ak alen kesaa.
Let's pray. Hata sikuwa nasikiza mambo ya my wife, nilikuwa namwambia ongea haraka haraka haraka.
Kiamwoini mama ale chokyini ng'alal chokyin.
Giving you just a second haraka.
Akoni sekendit imwa kit nemokyinigei.
Auko. Sikiza, people of God. God is a God of heaven. He's a jealous God.
Jehova ko Jehova nenoto
Akanishika hivi, piu, kamaliza nguvu yangu.
Kitaran akotar nguvunyu.
I was very humble.
Kiaming'inegei.
Tuko pamoja jameni? I'm helping you.
Yes. Toreto.
Nikakuwa very humble. Humble man.
Yes.
Kila mtu anaona this man is humble.
Ai chito kabisa akoi talai.
Ni Mungu amemaliza nguvu yangu.
Ko Jehova nekitar kimnotet.
Tuko pamoja. God was humbling me.
Kiming'inon Jehova.
So you need to check. Ukiona tatizo ambayo unapitia, huenda ikawa Mungu mwenyewe, mkono wa Mungu, na unasema shindwe shetani, na ni mkono wa Mungu ndiye anakutesa.
Yeker kit nebune. Imuch ibore shindwe setani amara ko eutab Jehova noyoe kasit noton.
Am I saying the truth?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Iwenda ikawa, sikiza, nilienda hospitali siku nyingine, tulikuwa tumeenda, tulikuwa pastors wawili.
Kiakibe amtoik hospitali.
Pastor mmoja rafiki yangu akaniambia, wewe pastor Prophet Paul, unatembeaka na neema na mafuta ya uponyaji.
Kolion amtoindet age. Kolion itinye mwaita kabisa nebo kosobe.
Tuingia hospital.
Kechut sipitali.
Tuko pamoja?
Yes.
Tuingia wapi?
Hospital.
Hospital. Nilipoingia hospital, Mungu akaniambia tuingie hospital, kuna one of my member ako mgonjwa.
Kimiten kilion miten agenge en memba yun nemioni.
Nikatoka na nilikuwa nasikia nguvu ya Mungu. Kaenda tukaona dada kwa hospitali.
Kiakose kabisa atinye kimnotetab Jehova. Kibekeker chepyoset noto sipitali.
Amewekewa oxygen.
Kakinde koristo. Ibuse.
And then I was feeling the presence of God. The presence of God was very powerful.
Ko kiakose kabisa kimnotet ak binatetab Jehova.
And then nikaeleza family, huyu dada atapona sahi.
Amwochi biik chekiribe ale sobe nguni chepkemut.
Tuko pamoja jamani? Sahi, sahi, sahi.
Sobe nguni nguni.
I lay my hand twice.
Kiakonob
Kambe be healed and be restored.
akale sob
Na tukaondoka, nikasikia hata nilikuwa nataka tena niombee watu wengine pale ndani.
ak kemong'u. Kiakose kimnotet, kiamoche otosochi biik chemi wotit. Ai.
Are you getting me? And then I had the Spirit of God telling me, let's go. Go.
Akas kolion tamirmirietab Jehova oba.
Tukaondoka, kufika hata kabla hatujafika town, tukapigiwa, man of God, pastor, yule mama vile mlimaliza tuna mkamaliza maombi, ameenda.
Kotomo ot keit town. Kebir simu, pastor. Kele kanotar kityo saet kokakosirto chepyosani gaa.
We were not happy.
Makiboiboitu.
Sikuwa na furaha.
Maboiboitu.
On that night sikukula. I knelt down before God, nikauliza Mungu ni kwa nini huyu ameenda.
Maamishe lang'at noto. Kiakutuny akateben Jehova ale kalya siyai kit neu.
Mungu akaniambia
Kolion Jehova.
huyo mama amenikosea.
Kolion mama.
I was taking her home.
Kikolelwon chepyosani. Kole komuti kwo gaa.
Are you getting me?
Yes.
Mungu akaniambia leo vile ameokoka tu saa hii, vile aliokoka tu, ndio nilikuwa nataka nishike kupitia hiyo disease na nichukue home.
Kolion Jehova. Kole kangosik kityo sait noton. Kangosik kityo. Koamoche kityo
Sababu akizidi kutembea, akiendelea kuzidi kuishi,
kosik akamut gaa. Kole amun kototakwendot. Kotokotestai kosob.
nitapoteza na ataenda jehanamu.
Abeti inendet kora kwo jehanamu.
Mungu akaniambia I was using that sickness to take her to the hospital.
Kole Jehova kiaboisien mionon sibit kimuten sipitali.
Are you getting me? Na Mungu akaniambia vile ulienda ukaombea yeye, uponyaji wako ingeponya yeye, lakini niliona akipona atakuwa na makosa.
Kole Jehova kou ye kobesochi inendet. Kokatasobe kosobeng'ung.
So akachukua haraka.
Katasobe saeng'ung lakini kakere ale kot kosob konyokoyai makososiek chechang kokamut inendet.
Ta. Eleza Mungu, you need to signal me wakati tunaenda mbele zake Mungu.
Kale Jehova sibit
Ili nisikuwa nikienda hospitali naombea mtu and then all of a sudden naambiwa ameenda.
Sibit kobo sipitali asoe chito sait nekotialit kelyan kora kwo chito.
Praise the Lord.
Ei.
Nikatukuza yeye. Kuna kitu moja wacha nikwambie, people of God.
Aib Jehova inendet. Yes.
Usifanyange makosa nyingi sana kila mara.
Matiyaate makosasiek chechang kasar age tugul.
The more ukifanyanga makosa nyingi,
Yetestai iyate makosasiek chechang.
one day ukisema tu, "Father, forgive me.
Betut agenge kele Jehova nyoiwon kat.
Accept you as a Lord and Savior in the name of the Father, the Son, write my name in the book of life."
Ile kayanin ko i sotindenyun en kainetab Jesu. Sir kainenyun en kitabutab sobondo.
Shida moja inakuja inakuchukua tu pio, hakuna kurudi.
Konyone shida agenge akomutin kabisa.
Am I helping you? Mungu atasema, "I will take you home."
Komwa Jehova kole mamutin kaa.
So you need to be very careful.
Nyolu iripkei.
Dhambi nyingi, Biblia inasema
Dhambi ikishapata mingi.
kwamba dhambi huzaa mauti. Tuko pamoja?
Yes, kale tengekto koiu Ndiyai tengekto rani, ites koron, ites kenyit
Ukitenda dhambi leo, uongeze kesho, uongeze next year, uongeze December, kwa sababu December sasa ndio tumefika.
December kakoit ites en December.
Uongeze sasa, sikiza, uingie 2025, 2026, utakuta Mungu anasema kwamba, "I will take my daughter home.
It 2025, 2026. Komwoe Jehova kole amuti chepyosot kwo gaa, amuti werinyun kwo gaa.
I will take my son home." Tuko pamoja? I'm telling you for free.
Anetin buch.
Mungu ako na sababu.
Tinye Jehova amune.
Uliza jirani yako ni nini inaendelea kwako nani?
Len ne kit netesetai en inye.
Mwambie usitendange dhambi kila mara.
Le matiwe chito neyote tengekwo kila.
Biblia inasema kwamba wenye haki ndiye watarithi nchi. Are you getting me?
Kale icheket chebo imanda konome emet.
Na watenda dhambi,
Ak kipchekekinik.
are you getting me?
Yes.
Wataangamia. Biblia ndio imeandika hivyo.
Keng'eme.
So wenye haki ndio watarithi nchi.
Nebo imanda konome emet.
Sikiza, people of God.
Yes.
Mungu akiona kwamba jina yake inaibishwa kila mara, inaaibishwa kila mara, kila mara, kila mara, kila mara.
Yeker Jehova kole kainenyin kila kitewere kainenyin kila kila kila.
Tuko pamoja? Kila mara inaaibishwa jina yake kwa sababu yako.
Koker kole amun en inye kitewere kainetab Jehova kila kila. Aya.
God will take you home.
Komutin Jehova gaa. Hey.
Tuko pamoja?
Yes.
Tell your neighbor,
Len orubekei.
may Jehovah give you the heart of fear of the Lord.
Kokonin Jehova muguleldo neiywei inendet.
May Jehovah give you the heart of the fear of the Lord.
Amen.
Exodus 13 verse 17.
Komong'u
It say, then it came to pass when Pharaoh had let the people go, that God did not lead them by the way of the land of the Philistine. Although, sikiza very well, although that was near.
Hey.
For God say, lest perhaps the people change their mind
When they see, when
when they see war and return to Egypt.
return.
Put another version.
Hey.
Kumbe mtu anaweza change. Saa zingine unaona unapitia long way, ni kwa sababu Mungu anaona kwamba you might change your mind.
Sasa age sikere ibune oret nekoi.
So lazima nikupeleke kwa hii shida kwanza, ndio nikutibu.
Kokere Jehova kole imuche iwelel kabwatutik. Kolen anam ibun yoto shida niyon korok sibit anyai.
Put the scripture, put another scripture for me. It say when Pharaoh finally let the people go, God did not let them along the main road that run through Palestine territory, even though that was shortest route to the promised land.
Yes.
It was shortest what? It was the shortest route to the promised land.
Shortest routes. Yeah.
God said, if the people are faced with battle, they might change their mind and return to Egypt. Thank you. Sikiza.
Sasa.
Do you know why uko kanisani na hujabarikiwa mpaka saa hii?
Tos ingen amune simi kanisa kotom iberurok akoi nguni?
Mungu anaona kwamba ukibarikiwa saa hii, sometime Mungu anaona moyo wako na anaona intention ya maisha yako.
Kere Jehova kole kot iberurok nguni. Sasa kere Jehova muguleldang'ung ako kere intention.
Na anaona kwamba nikibariki huyu
Akere kole kotakoni.
hatakuja kwa uweponi wangu.
Komakonyone tainyu.
Hatakuja.
Manyone.
Tuko pamoja?
Yes.
Anasema nini?
Hata manyone.
Hatakuja. Ndio Mungu anasema kwamba I must take my daughter, my son with the long route.
Noton kere Jehova kole ayoe cheptanyun werinyun kobun oret noton nekoi.
Long route. Praise the Lord.
Yes.
Even though life is a shortcut, there is a shortcut.
Nanda miten shortcut.
Praise the Lord. Na umeokoka na unashangaa ni kwa nini?
Ako kisich ikwonge ile amune ne?
Check yourself, kwa nini?
Chikilgei amune ne?
Ndio Mungu bado anasema kwamba I must allow this to happen to you ili uweze kunitukuza, uweze nikuabudu mimi.
Mwoe Jehova kole lazima ayaunun kiy kora. Sibit isob, sibit iyo Jehova ak iboishechi inendet.
Are you getting me? Ili usibadilishe your mind.
Sibit komewelel
Kuna watu wanaweza change their mind.
Mi biik chemuche kowal kabwatutik.
Imagine God say, imagine even heaven. If you see the Lord say, God say,
Akot yes komwa kole mwa Jehova
I must take them through the long road because they might change their mind.
lazima koba icheket kobun oret nekoi their mind. Amu imuche kowal kabwatutik
Kumaanisha Mungu alikuwa anaongea mpaka na malaika.
Kobor kole king'olole Jehova mpaka malakayat.
Huyu ni angel that was belong to the children of Israel.
Noni ko malakayat nekibo lagokab Israel.
Walikuwa nauliza Mungu, kwa nini Mungu umekubali tena watoto wako wapitie long route?
Kitebe Jehova kole lazima it lagok kobun kokeny oret nekoi.
Praise the Lord.
Yes.
Sikiza, people of God.
Yes.
Tukitaka kwenda Cheborge, the shortest road si ni hii?
Kimoche kebun Cheborgei kama oret nenwach komalo.
Si ndio?
Yes.
Kuingia wapi?
Cheborgei.
Cheborge Center.
Yes.
Lakini when you are going Cheborge na bado your mind ichagrow vizuri na moyo wako ichakomaa vizuri na hekima yako ichakomaa,
Lakini yon iwendi Cheborgei ako tom koet kabwatutik komie. Ako tom koet anan kokong mpaka akiling'ung.
instead ungepitia this route ufike Cheborge,
Nekatebune rutini Cheborgei
Mungu atakwambia tutapita Kapkatet, tuende mpaka Sotik, tutoke Sotik, tuzunguke from Sotik, tupitie Cheplanget, tukuje mpaka wapi?
kolen Jehova kibune nimbo Kapkatet keba akoi Sotik. Kimong'u isungukan akobunu Cheplanget Cheborgei.
Kupita hapa yote unatumia your own resources.
Yebun yu tugul yu. Iboisien rabinikuk.
Ni mafuta unatumia kwa hii barabara, nguvu yako unatumia kwa hii barabara kwenda Sotik, kila kitu unatumia kwa barabara, mpaka unauliza watu, kwani mokiite takolo?
Iboisien mwanikuk en orani. Iboisien kimnotet en orani. Kit tugul iboisien en orani. Taiteben biik ilenchi kwani hakuna kufika, bado ni mbali.
Hello. So God is training you.
Traineni Jehova.
May Jehovah deliver you in Jesus' holy name.
Amen.
May Jehovah make your journey to be a shortest journey.
Amen.
May Jehovah cause your journey to be the shortest journey.
Amen.
So shall it be.
Amen.
Unchangeable, unchangeable, reliable,